Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam, mtazamaji, Rais William Ruto ameweka wazi kwamba hata kama Wakenya watamuita kwamba yeye ni Zakayo, kwani anaendelea kuweza kuwatoza Wakenya ushuru wa juu, kiongozi wa taifa amesema kwamba lazima ataweza kuwakata Wakenya ushuru ili kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linajitegemea. Kiongozi wa taifa akizungumza akiwa kule maeneo ya Japani, aidha Rais William Ruto amesema kwamba ili taifa liweze kujiinua na kuimarika vizuri ni lazima wananchi waweze kulipa ushuru ili taifa liweze kujitegemea. Aidha, kiongozi wa taifa ameweza kutumia mfano wa taifa la Japani ambapo amesema kwamba Japani iliweza kukua kiuchumi kutokana na wananchi ama wakazi wa eneo hilo kuweza kulipa ushuru, na kwa hivyo Rais William Ruto amesema kwamba bado serikali yake itaendelea kuwakata Wakenya ushuru ili kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linaimarika kiuchumi. Hayo yanajiri wakati ambapo serikali ya Rais William Ruto imekuwa ikilaumiwa mara kwa mara na viongozi wa upande wa Azimio wakisema kwamba serikali hiyo imeshindwa kuweza kutekeleza majukumu yake ipasavyo, na kwa hivyo kuna haja ya Rais William Ruto na serikali yake kuweza kupunguza ushuru. Lakini Rais William Ruto anaonekana kukasa kamba, ambapo anasema kwamba ili taifa liweze kuimarika kiuchumi ni lazima wananchi waweze kulipa ushuru.